Naamini kwa mwanaume au mwanamke anayepita kwenye changamoto yoyote kwenye ndoa, kwa ajili ya mume wake au kwa ajili ya mke wake, yuko Mungu ambaye ni Mungu. Aliweza kumbadilisha Sauli, anaweza akambadilisha mume wako, anaweza akambadilisha mke wako. Usiwe na haraka.
Mwanzoni kabisa umegusia kwamba msingi wa ndoa ni wanandoa wenyewe.
Ndio.
Tumezoea kuwa na msemo unaosema mwanamke mwenye akili anayejenga nyumba yake, mpumbavu anayebomoa nyumba yake. Lakini haisemwi sana kwa mwanaume kwamba mwanaume mwenye akili, mwanaume. Hii katika huu msingi tunaiwekaje likae sawa sawa?
Tito, sio kama ni msemo, hilo ni neno la Mungu. Unasema msemo utafika bali msemo tunaongea mtaani. Ni neno la Mungu.
Nimesema ni msemo kwa sababu ndio
Sio msemo, hilo ni neno.
hata kwa watu wengi wamezoea.
Ni neno la Mungu kabisa kwamba jinsi mwanaume alivyoumbwa na jinsi mwanamke alivyoumbwa ni watu wawili tofauti. Kwenye uvumilivu, kiwango cha wanaume kwa uvumilivu ni kidogo sana ukikompea na uvumilivu ambao umewekwa kwa wanawake. Ndio maana si wanawake tunazaga kwa uchungu, mwanaume hawezi kuzaa. Hawezagi kuvumilia. Wewe angalau hata mwenyewe Tito jiangalie, ukiwa unaishi wako jinsi unavyokuwa na haraka, kumsubiria mke wako tu ile kwamba tunataka tuende, umeshavaa tayari, mama ana vitu vingi, anaaga, sijui amfungashe mtoto, hebu fanya haraka. Yaani uvumilivu wako tu uangalie tu unakokuwa kumsubiria tu amalize kujiandaa, ndio utajua una uvumilivu. Sasa Mungu hakuweka hiyo kazi kwa mwanaume. Huo uvumilivu uko kwa mwanamke kwa kiwango cha juu sana. Sawa eh? Kwa sababu mwanamke Mungu alivyomuumba ameweka uvumilivu mkubwa ndani yake. Kama ambavyo Mungu ana uvumilivu mkubwa sana. Unajua Tito, Mungu anatuvumilia sana. Sawa eh? Sasa hiyo neema ya uvumilivu sana wanawake tunayo sana. Ni wanawake wachache sana ambao hawana kipaji cha uvumilivu. Lakini walio wengi sana ni wavumilivu. Ndio maana anaweza kazaa kwa uchungu, ni kwa sababu Mungu ameshamtengenezea ile nguvu ya kuvumilia. Na kwa nini nasema habari ya kuvumilia? Hatuvumilii raha. Kisha mtu anavumilia ni kitu ambacho kinaumiza. Ni kitu ambacho ni kichungu. Ni kitu ambacho kina maumivu, ndio unavumilia. Sasa nimepata raha navumilia sana. Ni vitu ambavyo vinaumiza. Sasa huwa tunakutanaga na wenzetu, tunajadiliana tu. Siku moja nikauliza swali, hivi kwa nini wanaume jambo hilo hilo ambalo anakuwa amelifanya mwanaume mke wake akamsamehe, lakini huyo mwanaume mke wake akilifanya hawezi kumsamehe? Ndio viwango vya uvumilivu. Viwango vya kuchukulia. Mama ana huruma. Mama ni mvumilivu, mama ana uwezo wa kubeba. Lakini wanaume hamwezi kubeba. Ila wanaume waliokaa na Mungu vizuri, ile roho ya huruma na uvumilivu, maana ni tunda la Roho linakuwepo ndani yao. Sijui kama unaelewa?
Nakuelewa.
Tunda la Roho. Kama mwanaume ameshikamana na Mungu vizuri, ile huruma ya Mungu inakuwepo ndani yake, uvumilivu wa kimungu unakuwepo ndani yake. Lakini kwa asili alivyoumbwa hilo alikuwepo kwake, kama kwa kiwango kipo, lakini sio kwa kiwango alichonacho mwanamke. Sasa kwa kuwa tuna uwezo mkubwa wa kustahimili, ndio maana tunaambiwa mwanamke mwenye hekima ndio atakayejenga nyumba yake. Aliye mpumbavu anaibomoa. Maana kwenye hekima kuna uvumilivu, kwenye hekima kuna subira, kwenye hekima kuna matumaini, kwenye hekima kuna maarifa, kwenye hekima kuna ufahamu. Hekima imebeba vitu vingi sana ambavyo mwanamke anakuwa navyo, Mungu ameviweka ndani yake. Unaweza ukafanywa kitu na mume wako usikipende, alafu Mungu akakupa uvumilivu wa kutulia nacho usimulize kwa haraka. Wewe mwanamke mwenye hekima anazungumza. Au ukamshauri mume wako asifanye kitu fulani, akaamua kufanya. Mbele ya safari kile kitu kikabackfire, yani kikaenda tofauti na wewe ulishamwambia usikifanye. Mwanamke mwenye hekima ana uwezo wa kutokumwambia mume wake si nilikwambia. Mwingine akikosa hekima, unaona unatupa hasara tu, nishakwambia mambo yako haya, mambo yako ajabu ajabu, nilikuonya. Anavuruga, hajengi. Lakini hata kama ulikuwa una nia basi ya kumkumbusha mwenzangu hiki nilikwambia, kuna lugha ambayo utamwambia ambayo haitawafanya mfarakane. Utaambia Tito, Tito unakumbuka ili kitu nilikwambia bwana. Umeona eh? Si unaona ilivyotokea? Lakini tofauti nilikwambia. Wewe mbishi mbishi sana wewe. Mwanaume gani wewe? Ungenisikiliza. Huyo ni mwanaume mpumbavu, mwanamke mpumbavu. Lakini mwenye hekima anaweza akanyamaza akasema, kwanza kashaelewa.
Maana anakumbuka kabisa huyu aliwahi kuniambia hichi kitu, sio kwamba atakuwa amesahau. Sasa ndio hekima, kwamba unapokutana na changamoto unatumia hekima gani? Ile hekima unayoitumia kuifanya amani iendelee kuwepo ndio ujenzi wenyewe huo. Unaposhindwa kutumia kauli nzuri za kufanya amani iendelee kuwepo ndio kubomoa kwenyewe huko. Maana unaweza ukatamka neno ambalo kwenye moyo wa mtu alifutiki, limekuwa ni majeraha ya miaka na miaka. Sasa tunahitaji hekima ya Mungu iendelee kuwepo. Na ndani ya hekima nimesema kuna uvumilivu. Ndani ya hekima kuna ufahamu, ndani ya hekima kuna busara, ndani ya hekima kuna maarifa. Yaani Mungu atakupa tu namna ya kufanya kitu. Kwa huo msingi ambao upo kwa wanawake, yaani mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Na ile neno huijenga nyumba yake ni neno endelevu, ni kitu cha kila siku, ni kitu cha maisha yote ambayo mtaishi mpaka mtakapo kufa. Yaani mpaka mtakapo kifo kitakapowatenganisha, kwamba kila siku unajenga. Kuna vitu ambavyo utaendelea kuvigundua na mbele ya safari ambavyo hukuwa unavijua, lakini lazima ujue ni kujenga. Kwa kazi yako wewe, chochote kinapotokea ambacho unaona kitaleta shida kwenye ndoa yako ivunjike, wewe unafanya kwa hekima utakayojaliwa na Mungu, unarejesha ile harmony iendelee kuwepo.